Ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, katika kalima ya leo zajielekeza kule Maliatono. Umefika, unataka kupata udhu, unataka uanzie kule, una haja ndogo, uende kule ili ukae ndio uje utawadhe. Kule nini kinafanyika? Ukifika pale mlangoni, soma dua yako kabla hujaingia. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hadithi hii pia sema hivi, Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah najilinda kwako, min al-khubuthi, na mashaitani wa kiume, wal khaba'ith, na mashaitani wa kike. Kwani kule chooni ndiko hasa hao mabwana wanapopapenda, ndiko walikojazana. Sasa tafuta kinga na hifadha kabla hujaingia. Baada ya kuyasema maneno haya, unatanguliza mguu wako wa kushoto, unajaa ndani, unarudishia mlango, unaangalia mazingira yamekaaje. Mazingira kama sio salama, machafu, weka maji, fungua maji kwenye ndoo, mwaga maji, flash pia, choo kiwe safi. Alafu sasa kaa. Baada ya kukaa, jisaidie. Ukishamaliza inuka, usiwe na wasiwasi kwamba huu ni mkojo vipi hapo umeisha hujaisha. Ukiona hivyo bakia pale, unabakia na unaruhusiwa pia, ukiwa kidogo unaona kuna shida kule kujikohoza kidogo yaani nini, kama kuna nani fanyaje, alafu unaulegeza mwili, unaulegeza mwili. Alafu kuna ukaaji pia, ukaaji wake kuna kukaa hivi sawa sawa, lakini wengi wanasema katika ile mujarabu zaidi, unajaribu huku ubana kidogo, unaona hivi, unakuwa hivi. Ukikaa hivi mwili unakuwa ume nini, una relax, umeachia, una nafasi, kwa hiyo vitu vitatoka vyote. Alafu usinyanyuke kama unahisi kuna nini, huenda kukawa una cheche za mkojo, bakia. Alafu wakati unanyanyuka, nyanyuka ukiwa na yakini kwamba hapa niko salama, umeshajitawadha vizuri, umemaliza, funga nguo yako, angalia kile choo kisafi, sio kisafi, kisafi. Kuna uchafu umeuacha, kuna taka iko pale, usiache. Kama kuna mahala pa kubonyeza bonyeza, kama hakuna, kuna ndoo au kuna kopo, hakikisha unakisafisha kile choo, unakiacha salama, alafu unatoka. Wakati wa kutoka utatoka na mguu wa kulia. Ukifika nje sema ghufranak, ghufranak. Utasemaje? Ghufranak, yani Allah, wewe ndiye unayeombwa msamaha na ndiye mwenye kusamehe, kwa sababu hapa amekufanyia mambo makubwa sana. Amekufanyia, vijana mnaniona huko eh? Amekufanyia mambo makubwa. Angalia, hebu jiulize, ni nani anaisukuma haja ilikotokea mpaka ikatoka nje? Ulikuwa unapata tabu, alafu unashangaa kumekaa burudani, unatoka unatembea. Lazima urejee kwa Allah, umwambie ghufranaka. Baada ya hapo unajisogeza kwenye birika. Ukijisogeza pale kwenye birika, birika ni hizi. Siku ile tulizungumza nini? Kopo. Sasa tutaka kutumia ile mifereji na tutamalizia hapo. Lakini kabla ya kuanza kutawadha, kuna sunna ya kuwa kama una mswaki, na ni vyema kama una mswaki utapiga mswaki. Alafu wakati wa kutema mate usiyateme mate mbele yako, hadithi nakataa. Utemaji wa mate iwe unasukutoa kawaida, unatakiwa utemee kushotoni, hata kama unatembea hauruhusiwi kutema mate kwa mbele wala kuliani au kwa mbele, unatakiwa utemee wapi? Kushotoni. Haya ndiyo mafundisho ya dini, sio udhu tu, sehemu yoyote. Kwa hiyo hili nalo lichukue kwamba bana, unapotema mate usiteme hivi wala kuliani, tema kushotoni. Baada ya hapa, wakati ule unasukutua, umemaliza sukutua vizuri, alafu weka nia yako. Lakini pale pana hadithi ya Mtume inasema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwak maa kulli udhui, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Anasema laiti si mimi kuchelea, umma wangu utaingia katika uzito wa kupata tabu, ikifika wakati wa kutawadha waangalie wapi mswaki uko wapi. Kama sio kuangalia hivi, ningeliwalazimisha kila wanapotaka kutawadha wawe na mswaki. Kwa hiyo ile imeachwa ni sunna. Kwa hiyo hadithi zikija za aina hii zinaitwa sunnatun muakkada.
Sunna iliyohimizwa, lakini haijafika kwenye daraja ya nini, ya wajibu, kwamba atakayeacha kutumia mswaki anapata dhambi, la, bali ni sunna iliyosisitizwa sana sana. Na kumbukeni, mswaki mutahiratu lilfami, mswaki unatoharisha nini? Unatoharisha mdomo, na pia ile harufu inatoka vizuri, na wewe unataka kuja kwenye jamaa. Kwa hiyo ukiwa na mswaki ni aula vizuri, unapokuja kwenye jamaa uje ukiwa na nashati nzuri. Tumalizie na kutawadha. Baada ya hapo umemaliza, sasa unatawadha. Tulisema siku ile, leo narudi kama dakika moja alafu tunaondoka. Tulisema pale nachotaka kulenga zaidi ni utumiaji wa maji. Kuna makosa makubwa ya ndugu zangu wengi, anafungua maji kuanzia mwanzo hayafungwi. Akifungua, naam, sawa, amefungua, amesema nini? Bismillah, anaosha. Uoshaji huu hauna hesabu, yani maji yanaweza ukimhesabia inaweza fika tano mpaka sita. Akichukua baadaye anasukutua na kupandisha puani, sawa. Akimaliza anaosha nini? Uso, sawa. Akimaliza anaosha mkono nini? Wa kulia, sawa, wa kushoto, sawa, mpaka hapa. Alafu anapaka maji, anakuja mpaka wapi? Haya haya mashikio haya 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 hivi, sio? Baada ya hapa kichwani pamoja na masikio, anakuja kuliani mara tatu mara tatu, na tumezungumza na tahadhari tumeweka, usiachie huku. Gogoro liko wapi? Je, huu ndio utawadhaji? Hapana. Utawadha kawaida, unafungua mfereji au bomba, unafunga, unafungua, unafunga, unaosha mikono, au maji kidogo yana nini, yanatoka kiasi, yale maji yale unayamudu, hayaendi chini ovyo. Unapohama kwenda kwenye kiungo chochote, unataka kukunja mkono wa nini, wa shati. Kwa nini unaacha maji yanamwagika bure? Subhanallah, jamani, haya ni makosa, hii ni israfu. Inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Nakumbuka Mtume sala salama anamwambia mmoja katika masahaba, ukiwa unatawadha, hata ukiwa ima moja katika masahaba, hata kama unatawadha pembeni ya mto au ya bahari, usifanye israfu. Pembeni ya bahari, pembeni ya bahari kule kuna mtu analipa bili? Hakuna. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kwanza, maji ni ya wakfu, si yako wewe, ni Waislamu wanalipa, au ni Muislamu anafanyaje? Analipa, pana gharama. Kwa nini unatumia maji vibaya? Kwa hiyo ndugu zangu, huu udhu wa kutawadha, mtu anafungua maji, jamaa, wewe unakwenda kutawadha, inabidi umkimbie, maji yanaruka, inaweza kafika kwa mtu watatu. Kivipi bwana? Uislamu hausemi hivi, na huo sio udhu. Udhu hii ni ibada, unatawadha ni ibada ambayo kubwa, kama mnavyoona kwamba hivi ni viungo ambavyo vimetawadha, na viungo hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavitia nuru siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tuwe makini na utumiaji wa maji, kwa sababu huenda unafanya ibada na hapo hapo unachukua nini? Unachuma madhambi. Insha Allah leo nisimamie hapa, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.